Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Tukiwa ndani ya mwendelezo wa kitabu Ad-Da'u wad-Dawa'u Aljawabu al-Kafi liman sa'ala an ad-dawa'i shafi. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutasoma kipengele ambacho kwenye baadhi ya chapa kimekuja faslun fil mughtarrina bidunya, faslu inayoelezea kuhusu wale walioghurika na dunia. Na kwenye baadhi ya chapa imekuja faslun khusranu ahli lightirari. Hapa imekuja hivyo kwa mahasara za wale watu waliokuwa wamefikwa na hali ya kughurika. Kisha Sheikh akasema wa a'dhamul khalqi ghururan, na viumbe waliokuwa na ghururi sana, ambao hawa ni viumbe waliokuwa wameghurika sana. Man ightarra bidunya, ni yule ambaye kaghurika na dunia. Kadhalika ukihukumia ilo tamko kwamba ni jina linalokuja mbele, ukisema ni jina itakuwa waajiliha, kwa maana na ule usasa wake, kwamba dunia si ya sasa, si ya baadaye. Lakini ukihukumia kwamba ni kitendo, waajalaha, kwa maana hiyo dunia akaiharakia, itakuwa kule minal ajala, akaiharakia. Kwa kuna njia mbili hapo. Faatharaha ala al-akhirah, akaipendelea zaidi hiyo dunia dhidi ya akhira. Waradiya biha min al-akhirah, na akaridhia hiyo dunia kuliko akhira, akaachana na akhira akaridhia dunia. Hata yaqula ba'du haula, mpaka wanafikia kusema baadhi ya watu hawa, ad-dunya naqdun wal akhiratu nasi'a. Kwa wale tuliosema tuliokuwa tumehudhuria babu riba kwenye Bulughul Marami, mal farqu baina an-naqdi wan nasi'a, tuliohudhuria kule.
النقد yani kutoa kitu keshi kwa keshi.
Keshi naam, nasia
Nasia yani umepewa kitu alafu ukachelewesha.
yani kana kwamba wanahukumia hivyo kwamba dunia ni keshi, si sasa hivi naiona, lakini akhira baadaye tena hiyo nasia, ndio baadaye kuona kwamba tayari kwamba ni mbali yani. Ndio maana Allah akasema hivi hivi, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba wanaqdu anfa'u minan nasi'a, na keshi ina manufaa zaidi kuliko nasia, ile thamani ya bidhaa ya baadaye. Kwa maana akhira wameifananisha na bidhaa ambayo hufanywa miamala kwa nasia, kwa baada, muda wa baadaye. Wayaqulu ba'dhum, na wanasema baadhi yao, dharratun manquda wala durratun maw'uda, kwamba punje moja ya dhahabu ile ambayo unapewa nakdi na wala sio dhahabu ambayo ni ya kuahidiwa. Wakihukumia akhira ndiyo hiyo dhahabu ambayo imeahidiwa, alafu hii punje ni dunia ambayo ndiyo punje moja ya dhahabu ambayo mtu anapewa keshi. Wayaqulu akharu minhum, na wanasema wengine, nasema mwingine katika wao, lidhati dunia mutayaqina, au unaweza ukasema lidhati dunia mutayaqana, hivyo kwamba ina hii dhati ya dunia kutiliwa yaqini, walidhati al-akhira mashkukum fiha, na ina ile dhati ya akhira kutiliwa shaka ndani yake. Wala ad'u al-yaqina lishaki, na wala mimi siachi yaqini kwa ajili ya shaka. Allahu almusta'an. Wa hadha Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi atakajibu sasa Wa hadha min a'zami talbisi shaitani wa taswilihi, na hii ni katika zile kubwa ya talbisi za sheitani, kadhalika na kule kumpambia mtu uovu. Taswili ni kumpambia kitu kwenye sura ambayo sio ya uhakika. Walbahaim alajmu aqalu min haula, na wanyama waliokuwa si Waarabu wana akili kuliko watu hawa. Fa innal bahima idha khafat madarrata shay'in lam taqdum alayhi walau duribat, hakika ya wanyama watakapohofia madhara ya kitu hawakiendei hata kama watapigwa. Unaweza kumsukuma ng'ombe kwenye moto alafu akaenda, labda umfusi na umzidi nguvu, wa ila hata kwenda hivi hivi. Wa haula yaqdumu ahaduhum ala ma fihi atabuhu, na hawa watu hawa anakwenda mmoja wao kwenye yale ambayo kuna ndani yake atabuhu ainaruhu, moto wake. Wa huwa baina musaddiqin wa mukadhibin, na hali ya kuwa yeye yupo baina ya mwenye kusadikisha na kukadhibisha. Fahadha darbu in amana ahaduhum billahi wa rasulihi wa liqaihi wal jazaa fahuwa min a'zami nnasi hasara. Nasema aina hii ya watu ikitokea ndiyo kaamini mmoja wao kumwamini Allah na kule kukutana Allah na malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi yeye ni katika watu waliokuwa na majuto zaidi. Li'annahu aqdama ala ilmin, kwa sababu yeye kaendea uovu pamoja na kujua. Wa in lam yu'min billahi wa rasulihi fa ab'ada lahu, na asipomwamini Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake, fa ab'ada lahu. Hii ni dua, tamko hili ni dua, Allah amweke mbali na rehema zake. Hii ndiyo hali ya baadhi ya watu kwenye kunako kughurika, na ndiyo hasara zao hizi. Pamoja na kwamba chapa zimetofautiana kwenye upande wa kichwa cha habari, ila ya ndani makusudio yake ni kitu kimoja. Wa qawlu hadha alqa'il, na kauli ya huyu mwenye kusema an-naqdu khairun min an-nasi'a, kwamba keshi ni bora kuliko ile bidhaa bei ya kupewa baadaye. Fajawabuhu, jawabu lake, na hii ndio raha ya kusoma vitabu vya wanachuoni. Haleti shubha halafu akakuacha pale pale atatizika, anakujibu hapo hapo. Innahu idha tasawa an-naqdu wan-nasi'a, asema shekhe, hakika mambo yalivyo itakapokuwa sawa an-naqdu na an-nasi'a, fan-naqdu khairun, hii naqdi ambayo ni hapo kwa hapo inakuwa ni khairi bora, inakuwa ni bora. Wa intafawata, ikiwa zitatofautiana, kwa maana baina an-naqdi wa madha an-nasi'a, wa kanat an-nasi'atu akthara wa afdala fahiya khairun, na ikawa ile an-nasi'a ya baadaye ni nyingi au ni bora, itakuwa ndiyo khairi, kwa maana ndiyo bora hiyo, kwa kulinganisha kwamba pamoja na kwamba thamani yake siyo ya sasa, hutopewa wakati huu, ila hiyo baadaye ukipewa ni bora, kwa maana kwa ule uafdalia uliokuwepo kwenye hiyo annasia. Fakaifa, anasema shekhe, sasa vipi isiwe hivyo? Fakaifa, vipi isiwe hivyo? Wadunia kulluha min awwaliha ila akhiriha, na dunia yote kuanzia mwanzoni kwake mpaka mwishoni kwake, kanafasin bifathi lfa, kanafasin wahidin min anfasi al-akhirah, ni kama pumzi moja katika zile pumzi za akhira. Sio kanafsi, kwa sababu kama ingekuwa ni kanafsi ingekuja kanafsin wahidatin min nufusi, unajua min nufusi. Kwa hiyo kama pumzi moja katika zile pumzi za wapi? Za akhira. Kama fi musnadil imami Ahmada wa Tirmidhi min hadithi al-Mustawrid ibn Shaddad, kama kwenye Ilivyopokelewa kwenye Musnad al-Imam Ahmad, kadhalika na kwenye Sunan Tirmidhi kutoka kwenye hadithi ya Al-Mustawrid ibn Shaddad qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma dunya fil akhirah, haikuwa dunia ukilinganisha na akhira, illa kama yudkhilu ahadukum isbi'ahu fil yammi, isipokuwa ni kana kwamba vile ambavyo huingiza mmoja wenu kidole chake kwenye maji bahari, falyanzur bima yarji'u, na atazame hicho kidole chake kinarejea na nini kwenye ile athari ya maji. Ndiyo mfano wa dunia, kwa maana si kitu. Ndio maana Mtume kasema lau kanat ad-dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha kafiran sharbata ma, ingelikuwa hii dunia yafikia kiwango mbele ya Allah hata cha ubawa wa mbu, basi Allah asingelimnywesha kafiri hata fumba moja la maji. Lakini haina thamani, ndio maana anampa mambo ya mali sana. Kama ingelikuwa ina thamani, mbona akhira hakumpa hayo na ala hakumwandalia kwenda kumpa, kwa sababu huko kuna thamani kuliko dunia. Fa itharu hadha an-naqdi ala hadhihi an-nasi'a min a'zami al-ghubni wa aqbahi al-jahli, kutanguliza hii nakdi, keshi ya sasa, dhidi ya an-nasi'a hiyo ya baadaye, ni katika kupunjwa kuliko kuwa kukubwa. Min a'zami al-ghubni, ni katika kupunjwa kuliko kuwa kukubwa, wa aqbahi al-jahli, na ni katika ujinga uliokuwa mbaya zaidi. Fa idha kana hadha nisbata dunya bimajmu'iha ila al-akhirah, itakapokuwa hii ndiyo nisba ya dunia. Nisba kwa maana kuangalia ule munasaba wake na uhalisia wake ilivyo kwa ujumla wake kwenye kunako akhira. Fama miqdaru umri linsani binisbati ila al-akhirah, sasa ni upi, ni kipi kipimo cha umri wa mwanadamu kwa munasaba wa akhira? Ikiwa hii dunia aliyokuwa nayo yeye ikilinganishwa na akhira, dunia si kitu. Vipi umri wake huu ambao kakaa kidogo duniani ukilinganishwa na umri wa huko akhira ambako ni bora? Sheikh anauliza, fa ayyuma aula bil aqil, ni kipi kilichokuwa ni aula zaidi kwa mwenye akili? Katika hivi ni kipi ambacho ni aula zaidi kwa mwenye akili? Itharu alajili fi hadhihi almuddati alyasira, kutanguliza ikisha wakati huu alajili, kwa maana hii dunia ndio alajili kusudiwa hivyo, kwenye muda huu uliokuwa mdogo, wa hirmanu alkhairi daimi fil akhirah, na kule kunyimwa khairi za kudumu akhira. Bora kipi? Am tarku shay'in saghirin haqirin munqati'in an qaribin, au kuacha kitu kilichokuwa kidogo, haqir, kilichokuwa duni, munqati', kilichokuwa ni chenye kukatika, an qaribin, kwa muda wa karibu tu. Liyakhudh ma la qimata lahu wala khatara lahu, ili achukue kile ambacho hakina qima, la qimata lahu wala khatara lahu, ina maana moja. Wala nihayata liadadihi, wala hakina ukomo ya idadi yake, ule ukomo wa idadi yake. Wala ghayata liamadihi, na wala hakuna ukomo wa amad, ni zile zama zake, masafa yake na zama ambazo zitapatikana akhira hazina ukomo. Sasa iweje achukue hicho aache hiki, iweje? Kisha Sheikh anajibu shubha nyingine, fa amma qawlu al-akhar la atruku mutayaqanan limashkukin fihi, mimi siachi kile ambacho ni chenye kutiliwa yaqini kwa kushikamana na chenye kutiliwa shaka. Anaposema hivi mtu, fayuqalu lahu, patasemwa kuambiwa yeye, Fayuqalu lahu, basi patasemwa kuambiwa yeye, imma an takuna ala shakkin min wa'di llahi wa wa'idihi wa sidqi rusulihi, ima wewe uwe upo katika shaka kutokamana na ahadi ya Allah wa waidihi, adhabu hii. Sasa waadi inakuwa ni kwenye kheri aghlabia, na waidi inakuwa ni kwenye shari. Na wewe uwe na shaka na ule ukweli wa mitume yake, au takuna ala yaqinin min dhalika, au ima wewe uwe una yaqini na hilo. Fa in kunta ala yaqinin fama tarakta illa dharratan ajilatan munqati'atan faniyatan an qurbin, ikiwa wewe una yaqini, fama tarakta, basi hujaacha hii dunia, yani ukiacha, illa dharratan ajilatan munqati'atan faniyatan an qurbin, isipokuwa umeacha yani punje, kitu kidogo, dharra, punje ndogo iliyokuwa ni ya wakati huu, ambayo ni yenye kukatika na ni yenye kumalizika kwa muda wa karibu tu. Liamrin mutayaqanin, kwa jambo ambalo ni lenye kutiliwa yaqini, la shaka fihi, ambalo halina shaka ndani yake, akhira haina shaka ndani yake, wala nqitaa lahu, na wala halina kule kukatika, wala halina kukatika. Ndio hali ipo hivyo. Si una yaqini wewe? Kama una yaqini na akhira, kuiacha dunia, dunia si kitu kama una yaqini. Ama ikiwa una shaka, sasa wewe una hukumu nyingine. Wa in kunta ala shakkin, na ukiwa wewe upo juu ya shaka, farajia ayati arabbi taala adallata ala wujudihi wa qudratihi wa mashiatihi wa wahdaniyatihi. Ikiwa wewe upo katika shaka juu ya hili ambalo shekhe ameliongea hapa, anasema basi zirejee aya za Allah ambazo ni zenye kujulisha juu ya uwepo wake yeye na uwezo wake na kule kutaka kwake na ule upweke wake Allah, kwamba yeye Allah ni mmoja, zirejee zile. Kadhalika wasidqi rusulihi, na zile aya ambazo hujulisha juu ya kunako ukweli wa mitume yake. Fima akhbaru bihi anillahi, kuhusu yale ambayo hayo mitume imetoa habari kwayo kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Watajarrad waqum lillah, watajarrad kadhalika, na kisha baada ya hapo kuwa imara, kuwa imara, waqum, na usimame, lillahi, kwa ajili ya Allah, nadhiran, hali ya kuwa ni mwenye kujadili, wa munadhiran, kadhalika na mwenye kujadiliana, min almunadhara, hali ya kuwa wewe wajadili dhidi ya wale ambao watavipinga hivi, kadhalika na kule kueka uhalisia na uhakika juu ya hili kwamba huna shaka nalo, hata yatabayana laka, ili mpaka ibainike kwako wewe, anna ma jaat bihi rusulu salawatullahi alaihim, kwamba yale ambayo wamekuja na mitume swala za Allah ziwe juu yao. Swala kwa maana athana, thanaullahi ala rusulihi, anillahi kwa maana yale ambayo wamekuja nayo hao mitume kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa alhaqu alladhi la shakka fihi, kwamba basi hiyo ni haki ambayo haina shaka ndani yake. Wa anna khaliqa hadha alalam wa rabba as-samawati wal ardi yataala wa yataqaddasu wa yatanazzahu an khilafi ma akhbarat bihi rusuluhu anhu, na kwamba muumbaji wa huu ulimwengu na Mola wa mbingu saba na ardhi zote saba anatakasika yeye, kadhalika na kupwekeka na kwenda kinyume na yale ambayo wametolea habari nayo mitume yake yeye kuhusu yeye. Yani Allah, hii sentence itakiwa ifahamike, Allah anatakasika na kwenda kinyume na yale walioelezea mitume, kwa maana kama walivyoelezea ndiyo vile vile, hato kwenda kinyume na walivyoelezea. Kadhalika Waman nasabahu ila ghairi dhalika, na yule ambaye yeye na yoyote ambaye atamnasibisha Allah kwenye lisilokuwa hilo, faqad shatamahu wa kadhabahu, itakuwa yeye kamsema vibaya Allah, kadhalika na amemzulia uongo, kwa maana amemkadhibisha Allah. Wa ankara rububiyatahu wa mulkahu, na itakuwa pia kapinga ile rububia yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye ndiye ambaye vyote hivyo vya ulimwenguni tuvijuavyo na tusivyovijua, yeye ndiyo ambaye atasarrafu fihi jalla wa ala kaifa shaa wa kaifa yashau wa kama yasha. Kadhalika na si hivyo tu, wa mulkahu, na pia itakuwa umepinga ufalme wake. Itakuwa mtu ambaye kalifanya hili kapinga ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idh minal muhali almumtani'i, pindi pale ilipokuwa katika jambo lililokuwa muhali lisilowezekana, inda kulli dhi fitratin salima, mbele ya kila mwenye maumbile yaliyokuwa salama, an yakuna almaliku alhaqu ajizan au jahilan, ni kuwa yule mfalme wa haki ni mwenye kushindwa au hajui. Hivi ni katika vitu ambavyo, na huyu ni mfalme wa dunia tu, huyu ni mfalme wa dunia tu, hajatolea ufalme wa Allah. Sheikh hapa anataja ufalme wa dunia tu, kwamba mwenye akili iliyo salama atashangaa kwamba mfalme kuna jambo katika nchi yake haliwezi na lipo chini yake yeye, au halijui. La ya'lamu shay'an, hajui kitu, wala yasma'u, wala hasikii, wala yubsiru, wala haoni, wala yatakallamu, wala ya'muru, wala yanha, wala yuthibu, wala yuaqibu. Maana yeye haoni, hasikii, haongei, haamrishi, hakatazi, vile vile halipi wala haadhibu. Wala yu'izzu man yasha'u, na wala hamnyanyui amtakaye, wala yudhillu man yasha'u, na wala hamdhalilishi kwa kumweka chini anayemtaka. Wala yursilu rusulahu ila atrafi mamlakatihi wa nawahiha, na wala hatumilizi wajumbe wake kwenye kunako ncha za mamlaka yake na pande zake. Wala ya'tani bi ahwali ra'iyatihi, na wala hatilii umuhimu zile hali za wale raia wake, bali yatrukuhum suda, bali anawaacha tu bure bure yani. Wayukhayiluhum hamalan, na anawadhanisha wao kwa kuwapuuza, anawadhanisha wao kwa kuwapuuza. Wa hadha yaqdahu fi mulki ahadi muluki albashar, huyo ambaye atasema hivi, angalia Sheikh alivyosema hapa, huyo ambaye atasema hivi atakuwa anatia dosari kwenye kunako ufalme ya moja ya falme za viumbe, wala yaliqu bihi, wala hilo haliendani na yeye. Fakaifa yajuzu nisbatu almaliki alhaqi almubini ilayhi, vipi yapasa aya tuliyoyataja haya kuyanasibisha na mfalme aliye wa haki aliyekuwa ni mwenye kubainisha kwake yeye. Tumeyataja tu kwa mfalme wa dunia, ni iweje baba, mfano tutoe mfalme mfano wa nani? Wa mwalimu. Mwalimu kwenye chuo awe yeye hawezi bwana, kuna mwanafunzi ambaye huyu bwana yeye kamshinda na hana uwezo wa kumpa adhabu yoyote, hana uwezo wa kumamrisha. Sasa mwalimu gani huyu? Kwa maana hii sifa kama upo nayo itakuwa nini kwake? Ni sifa mzuri mwalimu? Mbaya, sifa ya kasoro, kwa sababu ukashindwa kutasarrafu na kilichokuwa chini ya ufalme wake. Kasoro hii vipi kuhusu Allah? Kadhalika vile vile, wa idha taammala al-insanu halahu min mubtada'i kaunihi nutfatan, atakapozingatia mwanadamu hali yake kuanzia kule kuwa kwake ni tone la manii, ila hini kamalihi wastiwaihi, mpaka kile kipindi cha kukamilika kwake na kuwa kwake sawa. Tabayyana lahu anna man uniya bihi hadhihi al-inaya wa naqalahu fi hadhihi al-ahwal, ata itambainikia yeye kwamba yule ambaye kamtilia umuhimu yeye Ukisema man uniya, kumeandikwa uniya, lakini ukitazama man ana bihi itakuwa ni aula zaidi. Man ana bihi, yule ambaye yeye atakuwa kamtilia umuhimu yeye hadhihi alinaya, huu muhimu ambao ndio kaupitia yeye, wanaqalahu fi hadhihi alahwal, na akamhamisha kwenye hali hizi, wasarrafahu fi hadhihi alatwar, na akampitisha kwenye njia hizi, atwar, daraja, levo hizi, atoka hapa aenda pale. La yaliqu bihi an yuhmilahu wa yatrukahu suda, haiendani na yeye huyo aliyemfanyia hivyo ampuuzie na amuache bure bure. La ya'muruhu wala yanhahu wala yu'arrifuhu huquqahu alayhi, kwamba yeye hamuamrishi wala hamkatazi wala hamtambulishi zile haki zake yeye huyo mfalme ambaye ni Allah juu ya huyo mja wake ambaye ni wewe uliyeumbwa. Haiwezekani hivyo. Wala yuthibuhu wala yuaqibuhu, wala hamlipi wala hamwadhibu, haiwezekani hivyo. Walau taamala alabdu haqqa taammuli, na lau kama atazingatia mja ule ukweli wa kuzingatia, lakana kullu ma yubsiruhu wa ma la yubsiruhu dalilan lahu ala tauhidi wan nubuwati wal maadi, ingelikuwa kila analoliona na asiloliona ni dalili kwake yeye juu ya kule kuwa Allah ni mwenye kupokeshwa na anastahili ya kupokesha, juu ya kunako tauhid, kadhalika na ule unabii nao utume, kadhalika na almaad, marejeo ya watu yaumul qiyama. Yote haya yangelikuwa yote yapo wazi. Walau taamala, kisha akasema wa anna alqur'ana kalamuhu, na ingelibainika kwamba Qur'ani ni maneno yake Allah. Waqad dhakarna wajha alistidlali bidhalika fi kitabi aymani alquran, na tumetaja wajhu wa kutolea dalili hilo kwenye kitabu Aymanul Quran. Aymanul Quran, Sheikh anakusudia kitabu ambacho ni At-Tibyan fi Aqsami al-Quran, safha nambari 109, kaelezea hayo Ibn al-Qayyim. Yani ili jambo la kutoa, yani yeye na shekhe wake Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhima, anaweza waka ulama wengi wanafanya, lakini wao mashaallah Allah akawapa elimu ya hilo. Yani anaweza akasema kwamba hili jambo lafaa kwa njia zifuatazo. Ukisema halifai zipinge zote hizo. Ili jambo halifai kwa njia zifuatazo. Mfano kama kwenye kitabu Al-Fawaid, mpaka ilipita kwenye akili yangu pia kuhusu kukisoma kile kitabu jana tu lilikuja ili wazo kwenye akili, lakini tutaangalia inshallah baada ya kumalizika hiki. Alileta swali, mwenye kutenda makatazo na anayeacha maamrisho, yupi ambaye anafanya kosa kubwa zaidi? Ambaye ataasi kwa kuacha maamrisho na ambaye ataasi kwa kutenda makatazo, yupi ambaye anakosa kubwa zaidi? Kataja aujuh 10 na kuhusu kitu hiki kimoja. Kwa hii ni homework inatoa mimi kesho mkatazame. Sababu kitabu Al-Fawaid hapa sidhani kama kuna mtu ambaye hayupo nacho. Kwa kikatazamwe kajibuje hapa na hizo aujuh zipo ngapi kuhusu kitu hiki kimoja. Kadhalika inda qaulihi ta'ala, kwenye kuna kauli yake Allah mtukufu aliposema fala uqsimu bima tubsirun, na apa kwa vile mnavyoviona, wama la tubsirun, na vile msivyoviona. Innahu, hakika hiyo Qur'ani, la qawlu rasulin karim, ni kauli ya mtume aliyekuwa, kwa maana mjumbe akiwa anakusudia Jibril hapa, mjumbe aliyekuwa mtukufu. Hapa kanisibisha Qur'ani kwa nani? Kwa Jibril, kwa munasaba kwamba yeye ndiye aliyemfikishia, kisha yeye Jibril akamfikishia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwenye aya nyingine kanasibisha kwake yeye, tanzilu min rabbil alamin, kanasibisha kwake yeye mwenyewe kwamba uteremsho unaotoka kwa Mola wa walimwengu wote. Wadhakarna tarafan min dhalika inda qawlihi ta'ala, na tumetaja ncha, sehemu ndogo tu katika hayo Kwenye kauli yake Allah mtukufu aliposema, wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu nyinyi pia hivi hamuoni?